Si sura yake wala umbile lake, na hata ukichunguza kwa undani, si umri wake unaotoa tafsiri ya matendo yake. Akiwa na umri wa miaka 11, gereza haikuwa historia kwake, bali kwa miaka kadhaa hakuwa na familia yake, gereza ikiwa ni masikani yake. Baada ya kuachiwa kutoka gerezani akiwa na miaka 23, kumbukizi ya baki, kwani 1968 Mary Bell alikuwa tayari kawaua watoto wawili wa kiume. Mary Bell alizaliwa tarehe 26 ya mwezi wa 5 ya mwaka 1957 nchini Uingereza. Alizaliwa na Betty, binti mwenye umri wa miaka 16 aliyekuwa akijihusisha na shughuli za ukahaba. Siku hiyo baada ya Mary Bell kuzaliwa, Betty alisikika akiwaambia madaktari, "Ondoeni hicho kitu mbele yangu," wakati alipomuona binti yake Mary Bell. Betty mara nyingi alikuwa hayuko nyumbani kwa safari za kibiashara kwenda Glasgow, lakini kutokuwepo kwake kulikuwa ni mapumziko kwa Mary huyo mchanga. Wakati mama yake alikuwa akiwepo, alikuwa akimnyanyasa kumpelekea kuharibika kisaikolojia. Akiwa na umri wa miaka 4 tu, mama yake alianza kufanya uzinzi tena na kuyafanya maisha ya mtoto huyo kuwa magumu zaidi, kwani alishawahi kukutana na ajali nyingi ambapo siku moja alidondoka kutoka dirishani. Pia aliwahi zidishiwa vidonge vya usingizi. Ilizidi kumuharibu kisaikolojia alipomuona rafiki yake wa miaka 5 akigongwa na basi. Waswahili wanasema mwana asipolelewa na mamaye hulelewa na ulimwengu. Kutokana na yote hayo, Mary akiwa na umri wa miaka 10 alikuwa mtoto aliyejitenga na mkatili. Wiki kadhaa kabla ya mauaji yake ya kwanza, Mary Bell alikuwa akifanya mambo ya kushangaza na ya kuogofya. Mnamo Mei 11 ya mwaka 1968, Mary alikuwa akicheza na mvulana wa miaka 3, ambapo mvulana huyo alijeruhiwa vibaya alipoanguka kutoka juu ya nyumba iliyokuwa katika makazi yaliyovamiwa. Wazazi wake walidhani ilikuwa ni ajali. Hata hivyo, siku iliyofuata akina mama watatu walienda kituo cha polisi na kueleza kwamba Mary alijaribu kuwakaba shingo binti zao wachanga. Japo mahojiano mengi yalifanyika, lakini hakuna mashtaka yaliyofunguliwa. Mnamo tarehe 25 Mei ya mwaka 1968, siku moja kabla ya siku yake ya kutimiza miaka 11 ya kuzaliwa, Mary alimnyonga mtoto wa miaka 4 aliyejulikana kwa jina la Martin Brown katika nyumba iliyotelekezwa huko Scotswood, England. Aliondoka eneo la tukio na akarudi na rafiki yake Norman Bell aliyekuwa na umri wa miaka 13. Baadaye walipigwa na wavulana wawili ambao walikuwa wakiishi katika eneo hilo, na mmoja wa vijana hao kwa bahati mbaya alidondokea mwili wa Martin Brown. Polisi walifika eneo la tukio. Mbali na damu kidogo na mate kwenye uso wa mwathirika, hapakuwa na dalili za wazi za ukatili uliotokea. Hata hivyo, kulikuwa na chupa tupu ya vidonge vya kupunguzia maumivu kwenye sakafu karibu na mwili. Kwa kukosekana kwa ushahidi, polisi walidhani Martin Brown alikuwa amemeza vidonge na kifo chake kilihukumiwa kuwa ni ajali. Lakini familia ya Martin Brown ilianza kushuku wakati binti huyo mdogo Mary Bell alipofika mlangoni mwao siku chache baada ya kifo cha Martin na kumuulizia Martin. Mama yake Martin alimfafanulia kwa upole kuwa Martin alikuwa amekufa. Lakini Mary Bell alisema tayari anajua hilo. Yeye alitaka kuuona mwili wake kwenye jeneza. Mama yake Martin akaupigiza mlango usoni mwa Mary kwa hasira na kuufunga. Miezi miwili baadaye, akiwa na rafiki yake Nomo, walishirikiana kumnyonga mtoto wa miaka 3 aliyeitwa Brian Hall. Ripoti ya polisi ilionyesha kuwa baadaye Mary Bell alirudi peke yake kwenye eneo la tukio na kuweka alama ya M na alama ya N kwenye tumbo la mtoto huyo kwa kutumia wembe. Pia alitumia mkasi kukata baadhi ya nywele za mtoto huyo pamoja na kumkata uume. Siku ya mazishi ya Brian, Maribel alionekana amelala nje ya nyumba yao huku akicheka na kusugua mikono yake pamoja alipoona jeneza la Brian. Baada ya uchunguzi kufanyika mnamo tarehe 17 Disemba ya mwaka 1968, Maribel na mwenzie Nomo walikamatwa na polisi na kushtakiwa. Siku ya hukumu, mwendesha mashtaka aliiambia mahakama kwamba sababu ya Maribel ya kufanya mauaji hayo ilikuwa kwake inafurahisha na ilikuwa ni raha ya kuua kwake. Wakati huo huo, vyombo vya habari vya Uingereza vilimtaja kama mzaliwa mkatili. Jaji alihitimisha kuwa Mary alikuwa mtu hatari na tishio kubwa kwa watoto wengine. Kwa umri huo wa miaka 11, alihukumiwa kufungwa kwa muda usiojulikana kwa sheria ya Uingereza mpaka pale mahakama itapohisi kama anafaa kuachiliwa huru. Baada ya miaka 12, akiwa na miaka 23, mahakama ilivutiwa na matibabu na mabadiliko ya tabia ya Maribel na kuhisi kuwa ulikuwa wakati sahihi kumwachia huru Maribel mnamo mwaka 1980. Aliachiliwa kwa leseni ambayo ilionyesha kuwa bado alikuwa akitumikia kifungo cha nje akiishi na jamii chini ya uangalizi madhubuti. Hata hivyo, Maribel alipewa uhuru wa kuishi katika jamii, japo alikutana na vikwazo vya waandishi wa habari na usalama wa taifa, na watu wengine walikuwa wakimfuatilia, na hii kumfanya kuhama miji mara kwa mara. Akiwa na umri wa miaka 27, mambo yalizidi kuwa magumu kwa binti Maribel baada ya kujifungua mtoto wa kike mnamo mwaka 1984. Mtoto huyo wa kike hakuvijua vitendo vya ukatili alivyowahi fanya mama yake mpaka pale alipofikisha umri wa miaka 14, ambapo gazeti moja lilipotaka kumfahamu mume halali wa Maribel, hivyo kuanza kumfuatilia. Maribel alibaki chini ya ulinzi mkubwa wa serikali na kuishi kusikojulikana yeye na bintiye. Wahenga husema mjumbe hauawi. Ndi mi Aryan Simba, Aryan Simba, Simba.